Mkuu wa wilaya Tarime mkoani Mara, Meja Edward Gowele ameziagiza mamlaka za serikali zinazosimamia shughuli za forodha katika mpaka wa Tanzania na Kenya eneo la Sirari kuwadhibiti watoa huduma wanaoshindwa kuzingatia sheria, taratibu na kanuni, ikiwemo kufanyia shughuli zao kwenye mitaro ya barabara na kutovaa sare. Meja Gowele ametoa agizo hilo wakati wa kikao cha wadau mbalimbali wanaofanya kazi ya usafirishaji wa mizigo na shehena na wakuu wa taasisi za umma zilizopo katika kituo cha forodha Sirari mkoani Mara, ambapo amewataka wadau na taasisi za serikali zikiwemo TASAC na TRA kuhakikisha taratibu, sheria na kanuni zinazingatiwa na kutekelezwa ipasavyo ili kuwavutia wafanya biashara kuendelea kutumia mpaka huo.
Wadau mbalimbali ambao wanafanya kazi kubwa ya usafirishaji wa mizigo na shehena kwenye hiki kituo, lakini pia na wakuu wa taasisi za umma ambao wote wapo kwenye hii One Stop Center. Ni kwanza nianze kumpongeza mkurugenzi wa TASAC kwa kuwezesha kikao hiki, kwa sababu ni kikao kikubwa ambacho kinaenda kutoa matokeo chanya hasa kwenye shughuli nzima ya serikali ya ukusanyaji wa mapato, lakini pia kuwawezesha wale mawakala mbalimbali ambao wanafanya kazi hapa. Kikao kilikuwa kizuri kwa maana tulikuwa tunatengeneza uelewa wa pamoja wa shughuli mbalimbali za kiutendaji ambazo zinafanyika hapa. Kama tunavyotambua, sekta ya umma na sekta binafsi lazima zishirikiane. Kwa hiyo tulikuwa na wadau mbalimbali ambao ni sekta binafsi, mawakala ambao wanafanya kazi kwenye kituo hiki ili kutengeneza uelewa pamoja namna nzuri ya kuweza kufanya kazi pamoja na taasisi za umma ambazo ziko hapa. Kwa hiyo niendelee kuwaomba wale mawakala mbalimbali ambao wanaweza kufanya kazi hapa wajitokeze kwa wingi ili tuweze kuongeza shughuli ya kibiashara ambayo inafanyika hapa ya usafirishaji na upokeaji wa mizigo mbalimbali kutoka maeneo mbalimbali ya nchi na nje ya nchi. Kwa hiyo kikao hiki kimeleta matumaini makubwa ambayo tumeweza kutengeneza uelewa pamoja wa namna ya kufanya kazi nzuri pamoja hapa na kuweza kufanikisha shughuli nzima ya kibiashara ambayo hao wadau ambao ni wasafirishaji ni wa Tanzania, lakini kuna wakuu wa taasisi za umma hapa ni wa Tanzania. Wote tuna lengo moja la kuisaidia nchi yetu kuhakikisha kwamba inafanya makusanyo makubwa ya mapato na Mheshimiwa Rais aweze kutekeleza miradi mikubwa ya maendeleo ambayo inaendelea ndani ya nchi yetu katika kuwahudumia Watanzania. Kwa hiyo tumekubaliana hapa na tumeongea kwa pamoja na kusisitizana swala la uzalendo, kila mmoja awe mzalendo wa nchi yake, kuhakikisha kwamba anasimamia, hakuna magendo atakayofanyika hapa, lakini hakuna ambaye ataleta migogoro ndani ya kituo hiki, ili sasa tuweze kufanya kazi kwa pamoja, na wote tuzingatie zile taratibu, sheria na kanuni za ufanyaji kazi kwenye kituo hiki. Watu wa TRA wametupitisha vizuri, meneja wa TRA kwenye kituo hiki, lakini watu wa TASAC wametupitisha vizuri namna nzuri ya kufanya kazi kwa pamoja na zile taratibu zote. Kwa pamoja tumekubaliana na tunaamini sasa baada ya kikao hiki tunaenda kupata matokeo chanya. Kwa nimewaomba watu wa TRA pamoja na watu wa TASAC na taasisi zingine zilizopo hapa kuendelea kuwezesha vikao vya pamoja, lakini kufanya mazungumzo pale changamoto zinapotokea. Tunatambua kwa sababu ya shughuli zinazofanyika hapa changamoto haziwezi kukosekana. Kwa hiyo ni wajibu wa kila mmoja kwenye nafasi yake, awe sekta ya umma au sekta binafsi, kwa kuwa tunafanya kazi pamoja na wote tuna lengo moja la kuhakikisha kwamba tunaboresha maisha yetu, lakini tunaboresha ustawi wa nchi yetu kwa maana ya mapato. Kwa hiyo tutafanya kazi kwa pamoja kama tulivyokubaliana, na mimi nimefurahi sana kwa sababu tukiondoa migogoro tunaamini shughuli kubwa ya kibiashara hapa itafanyika. Kama ambavyo mmeona wenyewe, kuna shehena kubwa magari inafanyika hapa, kupita kuingia nje ya nchi jirani, lakini pia kuingia ndani ya nchi yetu. Tukifanya kazi kwa uharaka tutawavutia wafanyabiashara kuendelea kutumia kituo chetu. Kwa hayo yote tumeweza kukubaliana vizuri, na nishukuru kwa maana ya kwamba wataalamu wametupitisha vizuri sana na kila mmoja amepata uelewa, na nimeelekeza kwamba sasa watu wa TAFA waje na wao wakae pamoja na wadau wao ambao ni mawakala kuweza kuelezea zile taratibu zote na ufanyaji mzuri pamoja na sekta ya umma ambayo iko hapa kwenye kituo.
Mtakwimu mwandamizi kutoka shirika la uwakala wa meli Tanzania TASAC Athumani Athumani amesema wamebaini baadhi ya mawakala wa forodha katika mpaka huo hawana leseni wala ofisi, hivyo sheria itachukua mkondo wake dhidi ya watoa huduma ambao wanakiuka miongozo ya serikali.
Naitwa Athmani Athmani, ni mtakwimu mwandamizi kutoka shirika la uwakala wa meli Tanzania linalojulikana kwa kifupi TASAC. Tupo hapa Sirari katika kituo cha pamoja Sirari kwa maana ya kutoa elimu juu ya majukumu ya shirika kwa wadau mbalimbali. Wadau hao ni pamoja na taasisi za serikali zilizopo hapa mpakani, taasisi Binafsi, watu wa huduma mbalimbali ambao wapo hapa mpakani ikiwemo ni pamoja na clearing and forwarding agents wanakuwepo hapo ili kutoa elimu, na katika huu mpaka ilionekana kwamba kuna baadhi ya clearing and forwarding agents ambao hawana wawakilishi katika mpaka huu na wanatoa huduma hizo na hawana ofisi katika maeneo haya. Baada ya kuligundua hilo ni kwamba TASAC inajipanga sasa kuendelea na ule ufuatiliaji wa mara kwa mara ili kubaini hao watu ambao wanafanya shughuli hizi ambao hawana leseni, halikadhalika pia hawana ofisi katika maeneo haya. Sheria kama sheria na kanuni ambazo zinaongoza shughuli za uendeshaji wa wakala wa forodha zinamtaka huyu mtoa huduma ambaye ni wakala wa forodha awe na ofisi katika eneo husika, na pia vile vile aweze kuonyesha zile tozo ambazo anazichaji katika eneo lake la ofisi. Hayo ni maeneo makubwa ambayo yameonekanika hapa yana madhaifu, kwa hiyo tumeyachukua na yanaendelea kufanyiwa kazi. Adhabu, kwani sheria inamtambua yule tu ambaye ana leseni ndiye anayeruhusiwa kuendesha shughuli hizo katika mipaka na maeneo mbalimbali ya kibandari. Rai yetu kwa mipaka mingine ni kwamba watoa huduma mbalimbali waweze kufuata sheria na kanuni na taratibu zilizowekwa na serikali, ikiwemo hiyo miongozo ambayo tumejiwekea katika kuendesha hizo huduma. Na wadau wetu wakubwa katika hayo ni kama wa clearing and forwarding, mawakala wa forodha, alafu kuna hawa cargo consolidators and consolidators ambao ni wakusanyaji na watawanyaji wa shehena, lakini pia kuna port terminal operators ambao ni hawa waendesha bandari na waendesha bandari hizi za dry ports,
Bandari kavu.
bandari kavu. Sasa katika hilo TASAC itaendelea kutoa elimu ili kuwaelimisha, kwani kila siku wanajitokeza watu wapya ambao wanaingia katika hizo shughuli. Kwa hiyo swala la elimu haliepukiki, tutaendelea kutoa elimu, ila pia kwa wale ambao wanaendelea kukiuka, basi taratibu ambazo zimewekwa itabidi sasa zitiliwe mkazo ili kuwachukulia hatua stahiki kulingana na taratibu hizo.
Kuna kampuni ambazo base yake kama hapo nilizoona nyingi, base yake ziko Sirari, au kuna kampuni unaweza kukuta iko Mtukula, ndio makao makuu yako hapo. Lakini kuna kampuni mwingine alivyosajili makao makuu yake yako Dar es Salaam. Ila ukipata makao makuu, kwa mfano ofisi yako iko Sirari, huzuiwi kufanya kazi Tunduma, imradi ni mipaka ya nchi. Unaweza kufanya kazi Rusumo, kokote kule ambako ukipata mteja unafanya. Sasa kinachotokea, kwa mfano kampuni iko Dar es Salaam na iko kule ina ofisi na kila kitu, na inawezekana inapata kazi Sirari, lakini kazi zenyewe za Sirari pengine kwa mwaka inapata kazi mbili. Kwa hiyo huku inakuwa sasa ina mwakilishi tu mmoja. Pengine yule mwakilishi anayekuwa huku, kwa sababu ya hizo logistics, sasa ukiangalia kwenye best practice ya biashara, ukimwambia huyu awe na ofisi Sirari ambako anapata kazi mbili, aweke ofisi alipe renti, itakuwa hata haiwezi kumlipa. Ili mradi tu yeye afanye utaratibu kwamba aseme mimi nina mwakilishi huyu hapa ambao authorize kwa barua aje hapa ajulikane na ana kitambulisho kidogo, yule anakuwa anza anamsaidia hizo kazi zake aweze kupitisha. Nadhani hicho ndio anachokifafanua pale mkurugenzi pale. Lakini kitu kingine ambacho nilitaka nikazie kwenye swala la hapa lilizungumzwa zile, kama mtu amefanya forgery au amefanya kitu chochote, any fraud ambayo inaweza kufanyika ndani ya ile eneo la OSBP. Ile eneo linaongozwa na sheria ya OSBP, lakini kuna sheria mama ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, Custom Management Act ya mwaka 2004. Kwa kule wameainisha kila kitu yani ambacho mtu atakosea anatakiwa adhibiwe, na hiyo sheria ndio inafanya kazi hapa. Ikitokea mtu amemsibehave hivi, amefanya sio under declaration, amefanya forgery ya kitu chochote, kuna utaratibu wake wa kumpunish mtu, adhabu zipo, mpaka kumsuspendi, mpaka kusema kwamba huyu mtu asiwe tena anatoa huduma katika eneo la forodha. Hizo taratibu ziko, kwa hiyo hizo tutaendelea kuzisimamia kwa vizuri kabisa.
Hata hivyo, katika siku za hivi karibuni kumeibuka hali ya sintofahamu miongoni mwa mawakala wa kampuni za forodha zinazofanya kazi katika mpaka huo ambazo zimechangia uwepo wa mazingira magumu ya ufanyaji kazi katika kituo hicho.
Kwa majina naitwa Mariam Muhango, natokea kampuni ya Emmaus Logistics Tanzania Limited. Tuko katika branch yetu ya Sirari, katika mpaka wa Sirari.
Tunashukuru kwa kikao hiki cha leo. Kutokana na sintofahamu iliyokuwepo, tumeweza kupatiwa majibu na kwa mujibu wa maelezo yaliyotolewa pale na taasisi tofauti tofauti, shida kubwa ilikuwa ni katika ufahamu, na hasa kwenye upande wa kwetu sisi kama mawakala forodha. Kuna baadhi yetu walikuwa wafahamu zile taratibu na sheria ambazo zikaweza kuonekana kama ni sintofahamu, lakini kwa kifupi tuko sawa, tunafanya kazi vizuri na taasisi zote zinazohusika, na tunapenda kuwakaribisha wateja wote wanaohofia kupitia mpaka, kupitisha mizigo yao katika mpaka wetu. Tunapenda kuwataarifu kwamba mpaka ni uko sawa, uko shwari, huduma ni za uhakika na za haraka zaidi. Tunakaribisha. Sheria na taratibu zinafuata na tunazifuata kila itwapo leo. Na katika hizo sintofahamu haihusiani na sheria za ukusanyaji wa kodi za serikali. Ni vitu vichache vichache sana ambavyo baadhi yetu ya mawakala walikuwa hawana ufahamu navyo, vikapelekea kuweka sintofahamu kati ya mamlaka za serikali na mawakala wa forodha. Na sio kwamba yani, na sio ilikuwa issue kubwa sana sana sana, ilikuwa ni uelewa, na tumepewa maelekezo ya serikali na tunatarajia tutafikisha hizi taarifa kwa viongozi wetu wa TAFA Sirari ili waweze kuwasiliana na TAFA makao makuu kwa ajili ya kuleta elimu zaidi kwa mawakala wetu wa forodha walioko hapa mpaka wa boda ya Sirari. Lakini kwa sintofahamu hamna tatizo, kila kitu kiko sawa na
Huwa tuna kama mimi ni kampuni yangu iko Dar es Salaam, mzigo umepita Sirari, nitafanya kufanya kuiauthorize kampuni iliyoko Sirari kwamba mimi ni Juma Logistic na muauthorize Nelaki anitolee shehena BL fulani, invoice number fulani. Sasa Nelaki atakuja na ile barua kwamba amepewa ile jukumu la kutoa, alafu atatoka na ule mzigo. Sasa tutapunguza hizi jam. Ninachokwambia ni kwamba kama mfano huyu hapa amekuwepo pale, hiyo kampuni iko Dar es Salaam, anapigiwa simu. Sasa akishapewa kitambulisho, atapewa kitambulisho, atakitumia miaka yote na atafanya mengine ambaye hata kampuni ikija kuuliza hamkumbuki tena. Sasa mimi nadhani turudi kwenye mfumo wetu wa awali ulivyokuwa, ndivyo ulivyokuwa na ndio taratibu zilivyokuwa zinafanyika.
Katika hatua nyingine, mkuu wa wilaya ya Tarime Meja Edward Goere amezungumzia mazingira ya biashara yalivyo katika mpaka huo.
Sehemu yote hazikosekani changamoto. Kama nilivyosema, changamoto ya magendo hapa ipo, na sisi kama umma au kama serikali tumeshafanya kazi kubwa sana ya kudhibiti magendo ili sasa shughuli zote zifanyike hapa kihalali na tuweze kuongeza mapato ya serikali. Na tumesema hapa kwa pamoja na tumekubaliana kwa pamoja kwamba sasa tunahitaji kukuza mapato zaidi ya yale ambayo tunafanya. Lakini pongeze TRA kwenye kituo hiki, wanafanya kazi nzuri na ukusanyaji wa mapato ni mzuri, lakini tunataka tuende mbali zaidi ili hata kile kinachopotea kidogo tuhakikishe tunakikusanya na serikali inapata chake na wananchi wanapata chake. Kuna kina mama wanaofanya biashara ndogo ndogo, kuna wafanya biashara wadogo wadogo, vijana wako hapa wanahitaji wapate chochote kupitia kwenye shughuli wanazofanya. Lakini tunajua kuna taasisi za hizi binafsi kwa maana ya mawakala, makampuni mbalimbali ambayo yanashiriki hapo leo ya kutosha ambayo yanafanya shughuli hapa, na yenyewe amesema changamoto zake. Tumeona si kama serikali ni namna gani tuweze kuwasaidia kuweza kuzitatua. Kwa hiyo naamini haya mapato pamoja, licha kwamba tumeshafanya vizuri, tunataka tufanye vizuri zaidi. Tuvunje rekodi ya kituo hiki kwenda kukusanya mapato mengi zaidi na kuisaidia serikali katika kutoa huduma za kijamii.
Mpaka wa Sirari unatajwa kuwa na makampuni ya uwakala wa forodha zaidi ya 20.